Ingia hewani moja kwa moja kwa ajili ya kunogesha matangazo ya michezo hapa nchini Kenya na vilevile Ulaya. Tunaangazia hapa na Ulaya. Harambee Stars imefanya mazoezi yake na inafaa kuondoka hapa nchini Kenya hii leo. Iwapo wataondoka leo, waelekee huko Gabon kushiriki mechi ya kufuzu kombe la dunia na vilevile baadaye watashiriki mechi nyingine dhidi ya Ushelisheli wikendi ijayo. Kwa sasa ni kwamba hii leo nina mgeni maalum. Mgeni ni Tom Alila ambaye ni mmoja kati ya waanzilishi wa timu ya Muhoroni ambayo kwa sasa iko kwenye ligi inaitwa Wazito, lakini kuna Muhoroni Youth bado ambayo imesalia pale. Tom, karibu sana.
Asante sana.
Wewe ulikuwa mwanzilishi wa timu nyingi Muhoroni, kulikuwa na Sony, kulikuwa na Chemelil.
Mingi zote zilianguka.
Ulipoondoka zikaanguka, kuliendaje?
Sijui mkataba ilikuwa aje, zilianguka zote. Ndio election ikiitwa tunataka hizo vitu turudishe hiyo mpira mashinani.
Labda ni kitu gani unadhani kilifeli hizi timu? Maanake zilikuwa ni timu kubwa, timu za kuogopewa. Nakumbuka kwamba hakuna wakati naweza kumbuka kama Gor Mahia ilikwenda Muhoroni ikaokota alama,
Ndio.
na hadi wa leo bado ni vigumu sana Gor Mahia kuokota alama Muhoroni, lakini bado hizo timu zilikwenda chini.
Nafikiri hizo timu zilikuwa zinafadhiliwa na makampuni. Kulikuwa na Sony Sugar Company, Muhoroni Agrochemicals, lakini zilikuwa na matatizo kwa Sugar Belt. Umeona zimekuwa na matatizo mingi, but right now nimeona rais wetu Bwana William Ruto ameanza kurevive hizi mafactories.
Ruto.
So I think they're very strong team, they will come back again. Yeah.
They'll come back. Ziko na nafasi.
But I think also ilikuwa policy ya FKF, not supporting the teams in Nyanza and Western.
Grassroots.
It was also administrative issues. Yeah. It's been very difficult. Hata kwa NSL unasikia timu yangu nilianza naye inaitwa Migori Youth. When I started in 2013, saizi inacheza NSL. Wako na matatizo kidogo kidogo. I think
Msimu uliopita kidogo tu wapande juu.
kidogo wapande juu, lakini sahii iliteremuka, iko kwa NSL. So wanajipamba, they are doing very well na matatizo ndogo ndogo. Yeah.
Safi. Nitarejea kwako kwa sasa, nitataka tufanye taarifa kuu kidogo, lakini nitarejea kwako, tutazungumzia hali mustakabali wa michezo nchini Kenya, kitu gani kifanyike kubadilisha mchezo wa soka nchini Kenya.
Yeah. Ndio. Ndio.